Ni Habari Kwanza.
Iringa oye! Kwenye viwanda kama mnavyofahamu, hii ni sekta muhimu katika kukuza uchumi wa nchi, kutengeneza ajira pia. Utatengeneza ajira kama na viwanda, lakini pia kuinua pato la wananchi na kupambana na umaskini. Hivyo basi, kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kuhimiza ujenzi wa viwanda vyenye kutumia teknolojia inayotoa ajira kwa watu wengi, yani labor intensive, na vyenye kutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi nchini, hususan mazao ya kilimo, uvuvi, ufugaji, misitu na madini. Ulanzi hapa ninyi ni wanywaji wazuri. Tunataka Ulanzi kama itawezekana ukauzwe hata mpaka Afrika ya Kusini. Mbona marula yanaletwa huku? Tunashindwa nini kutengeneza Ulanzi? Tena ni mzuri. Na ndugu zangu wa Iringa, huwa mnapokimbiza kwenye baskeli na kamlija kako hapa, umekaweka mdomoni huku unaendesha vizuri, ili baadaye ukishafika kwenye mteremko unaanguka una Wahehe oye! Tunataka kuijenga nchi, na haya ndiyo maagizo yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi. Na kwa lengo la kuhamasisha ujenzi wa viwanda, tumepanga kujenga ukanda, yani clusters za viwanda. Na ndiyo maana ndugu zangu, ili viwanda vingi vizalishwe, katika miaka 5 iliyopita tulipanga mikakati ya kuwa na umeme wa kutosha. Huwezi ukaanzisha viwanda bila umeme, na umeme ule lazima uwe wa bei ya chini. Tulizoea kila mara umeme wa jenereta. Umeme wa jenereta hauwezi ukaendesha kiwanda, gharama yake ni kubwa na wala huwezi ukapata faida. Ndiyo maana tukapanga mradi mkubwa uliokuwa unapigwa vita sana na mabeberu, mara tunaambiwa mazingira, mara tunaambiwa nini, lakini tukasema lazima tuufanye. Mradi wa bwawa la Nyerere utatoa megawatts 2115. Umeme wote sasa hivi wa Tanzania ni megawatts 1600. Kabla ya kuingia madarakani zilikuwa megawatts 1100. Ndio maana mgao ulikuwa hauishi. Tumemaliza huu mgao, umeme huu utakapokuja tutausambaza nchi nzima, hata Iringa, hata Pawaga, hata Dakawa, hata wapi, na tutaupunguza bei kwa sababu ni umeme wa gharama ya chini. Na tukishaupunguza bei, viwanda vitakavyokuwa vinajengwa, bidhaa zitakazokuwa zinatengenezwa zitakuwa za bei nafuu. Na hayo ndiyo maendeleo. Bei ya umeme inayouzwa hapa Tanzania kwa unit ni karibu mara 100 ya bei ya umeme inavyouzwa Uingereza na Marekani. Sisi tunataka tupunguze bei ili bidhaa zetu tutakazokuwa tunazitengeneza hapa zishindane na mataifa ya juu. Na ndiyo maana kwa sasa hivi Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 katika Afrika zenye uchumi unaokwenda kwa kasi. Ukihesabu nchi 10 katika Afrika, Tanzania tumo. Zamani tulikuwa wa mwisho huko, na tunapasua kweli. Naomba mjiamini. Na ndiyo maana mnashangaa siku hizi mpaka kuna maduka ya dhahabu. Zamani ulikuwa ukishikwa na dhahabu unaambiwa mlanguzi. Leo nenda uchimbe, nenda ukauze, pata mamilioni yako. Ndiyo maana mmewaona mpaka Wamasai wa kina Raiza wanakuwa mabilionea kwa kuingia shimoni na kuchimba. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka, isiyobagua watu wa juu na wa chini. Tunataka Watanzania wote wafaidi uchumi wa nchi yao. Ndugu zangu, katika kuendeleza uchumi wa viwanda lazima uwe na bandari pamoja na bandari kavu, na ndiyo maana mnaona tunatumia trilioni moja pointi karibu tano kuzifufua bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, bandari ya Mtwara pamoja na Zanzibar katika kuhakikisha zinapokea mizigo ya kutosha.
Lakini pia kutumia jiografia ya Tanzania katika kuzisaidia nchi ambazo wazungu na Wahehe wanaziita landlocked countries, nchi ambazo hazina bandari. Ile nayo ni faida ya kijiografia kwa nchi yetu. Lakini pia tumepanga katika kilimo, tunalenga kuongeza tija na uzalishaji ili kujihakikishia usalama wa chakula na upatikanaji wa mali ghafi kwa ajili ya viwanda vyetu. Nchi ikiwa haina chakula, maana yake uchumi hauwezi ukajengwa na watu wenye njaa. Na ndiyo maana ndugu zangu, nimekuwa nikitumia lugha ya Kihehe, na Wahehe mimi nawapenda kwa sababu ni wawazi. Nimekuwa nikiwaeleza usipofanya kazi na usile, na usipokula ufe. Hiyo ni lugha ambayo nilijifunza kwa ndugu zangu Wahehe, kusema ukweli. Na kutokana na ukweli huo, katika kipindi cha miaka 5 Tanzania haijawa na njaa. Na hata sasa hivi mwaka huu tuna surplus ya zaidi ya tani milioni 3 za chakula. Hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga, ya watu wanaofanya kazi. Na hata katika maandiko anasema na asiyefanya kazi na asile. Iringa oye! Iringa oye!